Kuna samaki watano, alafu kuna wahitaji 15 wa samaki, wanataka zile samaki. Yule anayeuza samaki wale atajiringaringa kidogo, si ndio? The prices will be what? The higher the demand, the higher the, si ndio? The lower the demand, the lower the, hence the shares. Kwa hiyo unaweza kukuta prices zilitoka kutoka kwenye 200 zikafika 400. Wale waliofanya haraka haraka kuziuza watakuwa wamepata faida from ile price growth. So one, there's dividend, gawio; two, there's price growth, si ndio? Kwa kama zimetoka 200 zimefika 400, maana yake unauza chap chap unakuwa umepata faida twice. Sawa eh?
I would like to say thank you for you guys to welcome us here and give us some new ideas about the DSE. I hope so. We'll try and influence other people to do what you told us, like keeping some shares and other stuff.
Mwalimu Nyerere akiwa na gavana wa mwisho Richard Turnbull wakitoka uwanja wa Taifa kuweka hii bendera ya taifa. Ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku, na hapa akiwekwa wakfu kwa wakibarikiwa na Chifu Mazengo wa Wagogo kwamba Mwalimu Nyerere ndio rais wa kwanza wa Tanganyika.
Usije ukapata sasa hivi mwezi mmoja umebaki, ukapata mtihani mgumu ukaanza ku give up.
Sasa mimi ndio nitafeli sasa wa form 4. We kwanza wa form 4 ni division 1, tushamaliza. Nyinyi mmequalify kuingia kwenye top 10 ya taifa mwaka 2021. Hebu mtazame mwenzako, mpe tano, mwambie division 1 ni sisi. Sema division 1 ni sisi. Gonga basi ya hivi. Division 1 ni sisi.
Kwa niaba ya Premier nzima tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa JL Holiday Tours. Tumefurahi sana kwa kweli. Mmetufanyia kitu kikubwa sana. Tumejifunza mambo mengi sana. Na hata ukiangalia nyuso zao zina bashasha. Na sijui leo itakuwaje huko, manake waliobaki watapata tabu. Global Education Link tumeanza nao siku nyingi sana, ni ndugu zetu. Nafikiri hata kwenye mahafali huwa mnawaona, si ndio? Wamekuwa ni watu wetu sana sana kuliko mnavyofikiria. Ndio maana leo mmepokelewa kama wafalme. Mmepita mnakotaka, mmefanya mnachotaka na mmepata kitu kikubwa. Sasa hizo Division 1 ziendelee na zikaendelee kweli kweli. Na sisi tunajivunia sana kuwa na hawa watu. Tunadhani huu mwaka utakuwa mwaka wa tofauti. Tunaamini kwamba tunakotaka kufika tutafika. Na huenda mwakani tukazungumza mambo mengine. Msituchoke, tutakuja sana. Muendelee kutupokea na tunawakaribisha tena Premier, kwani sisi na nyinyi ni kama mapacha wawili kwa mama mmoja. Asanteni sana.
Asante sana.